Nam ni mapema asubuhi kabisa hii, tuko kwa mzee Msofe hapa kijiwe cha kahawa Keko hii King Paris wenyewe wanapaita hivyo, lakini tumekuja kuzungumza na wadau wa soka na tunataka kuchambua gazeti la Champion ambalo lina vichwa mbalimbali vya habari, lakini hapa kuna hii ambayo imeandikwa striker Mkongo aaga rasmi kutua Simba Sports, lakini nyingine anasema Kambole afunguka kutua Yanga. Hii ni kwa uchache, lakini tunazungumza na wadau wa soka hapa watuambie tunaichambuaje gazeti. Tunachambua sasa gazeti. Kwanza habari ya asubuhi.
Nzuri, habari za kazi?
Salama kabisa, uko poa?
Niko fresh kabisa.
Kahawa nini
Hai, kahawa mixer tangawizi. So unajua sasa tunatoa roki, kwa hiyo tunajibu stick kidogo.
matwalo majibusti na mchanganyiko huu.
Watu wazima, sio jua tena.
Ndio, lakini hapa kuna hii hapa imeandikwa striker Mkongo aaga, yani kule ameshaaga kule anaingia Simba hapa. Unaionaje nafasi yake huyu jamaa?
Unajua sasa kipindi cha usajili mengi tutasikia, mengi tutayaona, mengi tutayajadili, lakini ukweli wa mambo utajulikana. Mimi ninavyojua mimi kwa mtazamo wangu mimi kwamba mchezaji mzuri huwa anadili namna hiyo. Mchezaji mzuri basi mikataba yake kama vile walivyokuwa Ulaya tunavyoona kwamba tunaweza kusikia Mane ametoka ameenda Bayern Munich. Bayern Munich wao ndio wanamtaka Mane. Sio mchezaji aage sijui afanye nini afanye nini. Lakini kikubwa zaidi maelezo na vitendo vitu tofauti. Walikuja watu wengi lakini wameshindwa. Hizi timu zetu za Simba na Yanga mara nyingi huwa zinasajili kwa miemko, zinasajili kwa story, zinasajili kwa mitandao, zinasajili kwa YouTube. Mchezaji wanachukua vipande vizuri vizuri vile wakiweka pale, wao wanaona ndo hamasa. Kwa hiyo promotions zitakuwa nyingi kuliko vitendo. Kwa hiyo mimi naamini Simba na Yanga wawe na mawakala wazuri na pia wawe na kitengo cha ufuatiliaji wa wachezaji kizuri chenye weledi, sio cha wapiga pesa. Tutapata wachezaji wazuri.
Kama wewe ungepewa nafasi sasa kuwa pale sehemu ya usajili, kamati ya usajili ile, wewe unafikiri kwamba ungefanya nini ili Simba iwe bora zaidi?
Mimi ningepata nafasi ya kuwa kamati ya usajili, kwanza ningekuwa na kamati ya ufuatiliaji. Yaani ligi hii kabla haijaanza mimi nafuatilia wachezaji wa msimu ujao. Ningekuwa na kamati nzuri ya kufuatilia mchezaji mmoja mmoja katika ligi ya ndani na ligi ya nje. Sio mwisho wa msimu tunamwe kama mwaka huu timu nyingi zimepata wakati mgumu sana. CAF wameshatoa kwamba ratiba usajili wao mwisho tarehe 30. Ligi ya Tanzania haijaisha, FA haijaisha, hatujapata mshindi wa pili tushapata na wa kwanza, lakini mshindi wa FA hatujamjua. Kwa hiyo nani tunajua majina nani na nani tunampeleka wakati mgumu. Kwa hiyo sasa kamati ya usajili mwaka huu itaumiza vichwa sana. La sivyo itajaza mabomu wengi kuliko ni uhalisia wa mambo.
Na inasemekana Simba Sports inaondosha wachezaji wengi, na tarehe kama hiyo tarehe 30 natakiwa muwe mshawasilisha majina. Kwa nafasi yenu kimataifa unaionaje?
Kwanza sijapata rasmi kutoka kwa viongozi kwamba wengi wataondoka. Lakini kama atakutokea hivyo kuondoka, kwa hiyo mwaka huu Simba atakuwa na wakati mgumu sana. Unakumbuka kuna wakati fulani mashindano ya kimataifa yalianza kabla ya ligi, matokeo yake tulitolewa mapema na Audi Songo. Ndio itaweza katokea mwaka huu. Kwa hiyo timu za Tanzania na baadhi ya timu zingine za bara la Afrika zitakuwa na wakati mgumu sana kwa mashindano ya kimataifa. Kwa sababu kwanza wana mpango wa kuacha wachezaji wengi, kutia wachezaji wengi wapi. Kwa hiyo kabla dirisha halijafungwa upate wachezaji, kwa hiyo utasajili kwa haraka, kwa haraka haraka ili kujaza nafasi. Sio kwa uwezo wa mchezaji, utasajili kwa haraka kuziba nafasi. Ndio usajili wa mwaka huu unauona.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Omari Odelo au Kidume Bwege au mganga wa Keko Furniture.
Kidume Bwege? Maana yake nini Kidume Bwege?
Kidume Bwege mimi ni mwepesi wa kutafuta, ni mgumu wa kutumia. Au gusa unate.
Au gusa unasi. Bwana, mambo vipi bwana bro? Naomba nikae naye wewe rudi pale. Ngoja ni aje brother?
Sawa, safi safi.
Hebu sogeza hivi hii kamera ikutazame. Kwanza tumezungumza na brother hapa. Tarehe 30 Juni natakiwa timu zote za Tanzania ziwasilishe majina CAF ambazo watakuwa watawatumia katika michuano ya kimataifa. Ligi bado haijamalizika, FA bado tunafahamu kwamba inamalizika tarehe 2 mwezi wa 7. Unaiona vipi nafasi yetu sisi kwa vilabu vyetu kushiriki michuano ya kimataifa?
Mimi ninavyofikiria CAF hawajawa wanafiki, wametoa mwanga mzuri tu kwamba dirisha lao la usajili mpaka sasa tuko kwenye dirisha la usajili. Kwa hiyo ni jukumu la viongozi wetu kwenda kutafuta wachezaji na sio kwenda kuchukua wachezaji. Wachezaji wapo, ili mradi kwenda tu kwenda kuwafuatilia na kuwachukua kuleta hapa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni jitihada, scout wetu tulete wachezaji ambao wana quality inayoendana na ligi yetu. Lakini dirisha la CAF liko wazi, kwa sababu ikichezwa fainali ina maana automatically ligi zote zinakuwa zimeishia.
Liko sawa. Sawa.
Kwa hiyo na fainali ya CAF ishachezwa tayari. Kwa hiyo kutangaza tarehe yao ya usajili wako sahihi.
Makosa yako kwetu.
Kutokana na ligi yetu tumeirefusha, lakini si kosa kubwa sana. Kamati za usajili ni muda wake wa kufanya kazi, kutafuta wachezaji, kuwaleta.
Tutafanya vizuri sasa, mbona muda kama mdogo sana, chache.
Kwa mtu anayejua mpira, hili dirisha ni kubwa tu. Kwa sababu mchezaji mzuri kashacheza mashindano ya kimataifa, kashacheza ligi, kashaonekana. Kwa hiyo ni namna ya kwenda kumfuatilia na kumchukua kumleta. Kwa hiyo si swala tena la kwenda kumchukua kwenda kumjaribu. Ili kama tutakuwa na akili ya kuchukua wachezaji kuja kuwafanyia majaribio, tutaenda kwenye kule kule kwenye kukwama. Lakini wachezaji wazuri wapo na ni namna tu ya kwenda kuwafuatilia, kuwaleta kuja kufanya kazi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Kobelo, ndio jina langu hilo.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.